Mkataba huu sio wa specific time wala sio wa unspecified time, kwa sababu unspecified time maana yake ni mkataba unaweza ukavunjwa wakati wowote. Mkataba wa muda maalum ni mkataba unaovunjwa kwa kipindi fulani au baada ya kipindi fulani au unaisha baada ya kipindi fulani. Mkataba huu hauko hizo sehemu zote mbili.
Ni miaka miwili sasa ambapo tangu sakata la bandari ama mkataba wa bandari, kwa wale ambao wanaokumbuka mkataba wa bandari ya Tanzania ya Dar es Salaam na DP World, ambapo ilizua mitazamo tofauti kweli kweli, lakini mjadala ulianzia kupitia Nyikani TV Africa baada ya kupata taarifa ya uwepo wa ule mkataba. Mimi nikaamua kumtazama na kumtafuta wakili msomi Boniface Anyisile Mwabukusi ili aweze kufafanua kisheria na mtazamo wake kuhusiana na mkataba ule wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na kampuni ya DP World au DW. Baada ya kumtafuta wakili msomi akanipa ushirikiano, na ni miaka miwili sasa tangu tufanye mahojiano haya ambayo kimsingi yaliibua hisia mbalimbali na uelewa tofauti na mpaka kupelekea Chama cha Mapinduzi kuamua kufanya mikutano ya hadhara kwa kile kilichoitwa kuelimisha wananchi. Haikuishia hapo tu, hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaamua kubariki kwa namna moja ama nyingine, huku baadhi ya wanaharakati na baadhi ya wanasheria wakifungua kesi ya kutaka kesi itoe maamuzi kusitishwa kwa mkataba huo, na mahakama ya kanda Mbeya ilisikiliza kesi hiyo na kutolea maamuzi, ambapo maamuzi yalikuja kufikiwa kwamba mahakama inaona hoja lakini imefungwa mikono kutokana na kwamba haiwezi kuingilia mamlaka ya mihimili mingine ikiwemo muhimili wa bunge. Mtazamaji, nadhani watu wengi baadhi hawakuweza labda kuona ama kusikiliza mahojiano haya ya Nyikani TV Africa pamoja na wakili Boniface Anyisile Mwabukusi. Nimeona nikurejeshe sasa angalau kwa wale ambao hawakusikia hizi hoja waweze kusikiliza kupitia hapa Nyikani TV Africa, mahojiano yangu pamoja na wakili msomi Boniface Mwabukusi, ambapo huko mbeleni mpaka ikapelekea Mdude Nyagali pamoja na Boniface Mwabukusi kukamatwa na kuambiwa kwamba wanaweza kupewa kesi ya uhaini, lakini kwa busara za viongozi wa Tanzania na wengine ambao wako nje ya mifumo na wale ambao walioko ndani ya mifumo, mambo hayo yaliisha kwa uzuri, na sasa Boniface Anyisile Mwabukusi yuko salama na anaendelea na kazi yake, lakini pia akachaguliwa kuwa rais wa chama cha mawakili Tanzania ama chama cha mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS. Tafadhali mtazamaji, nimeona angalau nawe sasa upate ladha ya mahojiano haya kuhusiana na mtazamo wa Mwabukusi kuhusiana na swala la bandari ya Dar es Salaam ama mkataba wa bandari ya Dar es Salaam na DP World kwa nyakati hizo, na ukumbuke hii ni rejea ya miaka miwili iliyopita. Tafadhali ungana nami nawe umsikilize, lakini pia utakuwa na nafasi ya kutoa mtazamo wako kuhusiana na interview hii ama mahojiano haya ambayo niliyafanya na wakili Boniface Mwabukusi, na baadhi wanasema kwamba nilimuibua. Kwa sasa ni mtu mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, nje ya Tanzania na mipaka yote ya dunia. Tafadhali ungana nasi katika mahojiano. Karibu.
Tunahitaji sana muungano wetu wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar, lakini tunahitaji haki za Watanganyika ziheshimiwe, historia na urithi wa Watanganyika ulindwe, mali za Watanganyika zilindwe, kama ambavyo nataka historia ya Wazanzibari ilindwe na mali za Wazanzibari zilindwe. Inapofika mambo ya Tanganyika, nashangaa kabisa hata bunge linapokwenda kujadili. Lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano, sio bunge la Tanganyika. Haliwezi kugawa rasilimali zetu, haliwezi. Hatuna hicho kifungu kwenye katiba kwamba mali ya Tanganyika inaweza ikagawiwa sehemu fulani na bunge, haliwezi. Kwa hiyo kitendo chochote cha bunge Kujaribu kutaka kugawa mali za Tanganyika, Watanganyika hatusikiruhusu.
Wakili msomi Boniface Mwabukusi, Nyikani TV tumekutembelea ofisini kwako leo kutaka kufahamu haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na hivi karibuni bunge limetoa wito wa Watanzania kutoa maoni kuhusiana na mkataba wa bandari yetu ya Dar es Salaam, na kumekuwa na mkanganyiko kadha wa kadha kuhusiana na masuala haya ya mikataba. Kwa hiyo tumeona kwamba tufike ofisini kwako tufahamu, kwa sababu nyie wanasheria ndio mnahusika na masuala ya mikataba.
Mimi naitwa Boniface Mwabukusi, ni wakili wa kujitegemea ambaye nipo nafanyia kazi, nipo mkoa wa Mbeya, lakini tunafanya kazi katika sehemu mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukweli nimesikia na bunge kweli walitoa tangazo ambalo niseme ukweli halikuwa tangazo. Nadhani ilikuwa ni tangazo la kuwanyima, tuweke hivi, tangazo la kuwanyima Watanzania fursa ya kutoa maoni. Unajua bunge ni creature ya sheria na katiba. Na moja ya jambo ambalo linalindwa na wananchi wote kwa mujibu wa katiba ibara ya 27 na kwa mujibu ya sheria ya ulinzi wa rasilimali na mali asili, ni rasilimali asili za nchi hii. Unapozungumza mkataba ambao unakwenda kuchange status na kumpa mtu hadhi ambayo au taasisi nyingine hadhi ambayo ni tofauti na sheria za nchi na katiba ya nchi, sheria ambayo inakwenda kumpa mtu ownership ya pande lenu la nchi kubwa ambalo ni strategic kiuchumi, kiusalama, kimaendeleo na kijamii. Huwezi kumpa mtu masaa 24. You have to develop a white paper. Kwa sababu tukubali sisi we are not still a capitalist country. We are somewhere in between. Bado hatujajijua, sisi sio mabepari, sio wajamaa. Tuko somewhere, hatujijui. We are not a religious state. Kwa hiyo lakini mfumo wetu wa kisheria hauwezi kwa sababu hata mzawa hana haki ile ambayo tunazojaribu kuzizungumza katika mkataba. Kwa hiyo ili tangazo la bunge mimi naliona kwanza niliite kwa wazi kabisa ni tangazo la aibu, na sitarajii kwenye bunge linaloongozwa na watu ambao tunajua ni wabobevu kisheria kwenye jambo serious kama hili anaweza akatoa tangazo la utani namna ile.
Bunge linasema watu watoe maoni kwa sababu wao bado hawajachukua maamuzi.
Kwanza ukweli bunge letu alizingatiagi maoni. Mimi kwa uzoefu wangu bunge la Tanzania alizingatii maoni. It's only what the government wants, it's what prevail in the parliament.
Kwa namna gani?
Bunge letu sio kwamba tu alizingatia maoni ya wananchi na wadau, hata maoni ya wabunge. Na ukitaka kujua hii, pitia sheria zinazopitishwa, chambua kupitia Hansard. It's very rare case. Hakuna, mara zote ni kwamba kile kilichotakiwa na serikali ndicho kinachopita. Kwa hiyo mimi siamini kwanza katika kwamba bunge letu linaamini katika maoni ya wananchi, wala siamini kama bunge linaamini kwamba Watanzania wana akili timamu, kwa sababu sisi tukishawateua wakishakaa pale bungeni wanaona sisi ni watu ambao hatuwezi kucontribute chochote meaningful. Ndio maana mara zote kwenye michakato yao wanakuja huku kama kujiridhisha, lakini hawana nia ya dhati ya kufanya, kwa sababu kitu sensitive kama hiki nilitarajia kwanza kiwe kimechambuliwa na wachumi na wataalamu wa kiuchumi, wataalamu wa kisheria, wataalamu wa masuala ya gesi na rasilimali bahari, na wataalamu wabobevu katika swala. Sio kitu cha kukimbia. Leo nimeona kuna watu wanaweza kusema kwamba si wao wako Uingereza. Wako guys, umewahi kuona mkataba wao na Uingereza una sura gani? Halikuwa la kuwaalika watu kuja kusikiliza, lakini kutoa maoni lilikuwa la kuwakebei. Kwa sababu nikikuuliza mimi natoka Busokelo, wewe sisi watu wa Busokelo tu kusafiri kufika Dodoma ni siku ngapi au ni muda gani? Na watu wangapi wanatakiwa kutoa maoni kwenye swala muhimu? Kumbuka tunazungumzia mtu anayekabidhiwa bandari zetu zote za Tanganyika, sio za Zanzibar, za Tanganyika, pamoja na maziwa. Yani bandari ya Kigoma kule Kitanganyika, Rukwa kule, Ziwa Nyasa, Lake Victoria. Na ukisoma ule mkataba,
Na mkataba wenyewe umebahatika kuuona na umeusoma?
nimeuona uko kwenye mitandao, nimeuona, nimeusoma. Rili, unajua kisheria kuna kitu tunasema tunapozungumzia mkataba, ile ni boards of facts.
Umeona nini?
Kwa hiyo unaposoma unasoma kitu kinachoitwa intent of the parties, yani nia au kusudio la wale watu. I'm sorry to say that. Mimi nikiuangalia mkataba sikubali kama umepita Interministerial Technical Committee ninayoifahamu. Mimi nimefanya kazi serikali kwa muda na ninafahamu vichwa vilivyoko IMTC, Interministerial Technical Committee. Sikubali huu mkataba, na vile vile sikubali kama wanasheria walipewa muda wa kutosha kuuchambua bila mashinikizo. Someone drafted this contract na kilichofuatwa ni pushing, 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 kwa sababu kwa uandishi wa sheria wa kawaida tu mimi ninavyowafahamu na aina ya wataalamu waliopo katika Interministerial Technical Committee ambao ndio kama sehemu ambayo inachakata haya mambo, there is no way document ya namna hii ikapita pale bila kufukuziwa mbali. There is no way. Kwa hiyo kitu cha kwanza, I'm worried. It's my suspicion. Yani ni hisia, sisemi kwamba ndio uhalisia, lakini hisia yangu nitaeleza kwa nini. Unajua, unaposoma mkataba unasoma letter of intent, kwa sababu nimesikia watu wanasema mkataba huu ni wa miezi 12, mkataba huu ni wa mwaka mmoja, mkataba huu ni wa awali. Brother, mimi nimesoma mkataba huu. Huo mkataba ni wa milele. Yaani walichoshindwa kusema tu ni kwamba mkataba huu utavunjika siku Yesu akija au Tanzania ikisizi kuexist. Yaani dunia ibadilike, tuhamie mwezini.
Watu wa sheria mna masuala hasa kukoti vifungu. Kifungu gani unachokizungumzia hasa katika mikataba kwa jambo hilo unalolisema la miaka?
Yeah. Ukiangalia kwa mkataba huu asasa kifungu cha, nikikumbuka kama ni kifungu cha, sorry, nilikuwa naomba nifanye reference kidogo. Kifungu cha, tukiangalia kwenye mkataba huu kifungu cha article 23, tukisoma ile article 23, article 23 ilivyokuwa coached inasema mkataba huu kusizi kwake ni au mradi uishe, uphase out, yani hiyo teknolojia isihitajike kabisa, au kuna kitu walichokitengeneza huko wanasema home government agreement, yani kutakuwa na mikataba mingine ambayo haipo, bunge haijapewa, lakini inaambiwa irizie na it will be binding, iwe iishe, iexpire. Kwa hiyo there is no termination. Kwa hiyo ukisoma mkataba huu hakuna namna mahali mkataba huu umeeleza. Unajua kuna mikataba ya aina mbili, kuna specific time na unspecified time. Mkataba huu sio wa specific time wala sio wa unspecified time, kwa sababu unspecified time manake ni mkataba unaweza ukavunjwa wakati wowote. Mkataba wa muda maalum ni mkataba unaovunjwa kwa kipindi fulani au baada ya kipindi fulani au unaisha baada ya kipindi fulani. Mkataba huu hauko hizo sehemu zote mbili. Huu mkataba unaisha aidha pale mradi ule umekwisha kilichoanzishwa, au kumekuwa na cessation, Tanzania haiko tena, au Yesu Kristo amerudi, ndio mkataba huu utaisha. Kwa hiyo mkataba huu ni moja, naweza nikasema it's one of the very poor drafted contract, kwa sababu ukisoma letter of intent ya huu mkataba, kwanza mkataba huu unakwenda kuchukua rasilimali za nchi, Unakwenda kuchukua pande la nchi na kumkabidhi mtu mwingine. Kwa hiyo ina social repercussion, ina security repercussion. Lakini amesaini waziri kwa ruhusa ya rais bila idhini ya bunge. Yaani umemwalika mtu ndani, mgeni, ndani ya nyumba yako au ndani ya nyumba ya mzazi wako na kuanza kumpa majukumu bila baba yako kuridhia,
Ambalo ni bunge.
ambalo ni bunge. Kwa hiyo intent ya kwanza ukiona huu mkataba ni ultra vires, kwa sababu rais ana madaraka tuliyompa kwa mujibu wa katiba. Rais hana mamlaka. Unajua tunaposema rais ni mdhamini, wengi wanafikiri ni mmiliki. Sio mmiliki. Is just a trustee. A trustee is a trustee. Kwa rais ni mmiliki, ni mdhamini wa ardhi, sio mmiliki. Na jambo la pili, hakuna sehemu yoyote kwenye katiba ambayo inaweza ikawa hata inferred, hata kwenye sheria, kumpa haki rais kukabidhi kipande cha ardhi kwa mgeni kukimiliki. Hakuna kinaweza kuwa inferred, kwa sababu hata Mtanzania hakuna anayemiliki ardhi.
Unazungumzia jambo gani? Kuna hayo
Kuna masuala ya possession. Ukisoma kwenye huu mkataba wanasema sheria zetu za ardhi zimewekwa wazi kwamba mwekezaji anapokuja Tanzania ana haki zake, na haki za mwekezaji ziko wazi kwa mujibu wa sheria. Haki yake tunaita kisheria ni usufructuary, yani ni haki ya kuenjoy zile investment, not land. Huyu kwa mkataba huu anapewa haki ya kupossess, yani huyu ni Mtanzania by default, anapewa haki ya kupossess, haki ya kukodisha. Kukodisha tena haija specify kwa ndani au kwa nje. Kwa hiyo ina maana unaweza ukampa bandari akamkodishia Mchina na usimfanye chochote. Eli mkataba liko ni kokoro. Huu mkataba naweza nikaufananisha na kokoro lililotupwa baharini ambao linakamata konokono, samaki, nini. Kwa hiyo ni hiari ya yule mchaguaji kuchukua ni kitu gani anakipeleka kwa matumizi yake. It's a kokoro. Kwa hiyo kimsingi mkataba huu umekiuka kwanza sheria ya ardhi, umekiuka na katiba ya nchi, kwa sababu wameisubject nchi. Kwa sababu mkataba huu hauwezi ukaisubject nchi kabla wananchi hawajaridhia, na wananchi wanaridhia kupitia bunge, na ule mchakato wa kuridhia sio ratification kama walivyokuwa wakifanya huko bungeni. Mbona juzi wanapitisha tu resolution nini ndio inaanza. Nasikia watu wanasema resolution ikifika inaanza. Sikiliza, sisi ni dualist state. Yaani unajua kuna moist state. Yaani nchi za mfumo mmoja wa kisheria ambao zenyewe zikisharidhia mkataba wowote wa kimataifa moja kwa moja unakuwa sheria ya nchi. Sisi ni dualist state. Kuridhia hakufanyi mkataba wa kimataifa kuwa sehemu ya sheria zetu. Ni lazima mkataba ule uwe domesticated, yani zifanyike taratibu nyingine za kisheria kuupa nguvu za kisheria ule mkataba kuanza kufanya kazi ndani ya nchi. Lakini ukiusoma mkataba huu moja kwa moja unasema watu wataanza shughuli za utafiti, wataanza shughuli za awali, wataanza kufanya nini. And mind you, kuna vitu na nazungumza hivi kwa sababu sitaki kuzungumza lugha za Kiingereza au za kisheria zaidi, nataka nizungumze kama mtu wa kawaida anielewe. Ndio maana unioni nikiquote articles, lakini nazungumza mambo yaliyoko kwenye zile articles. Jambo lingine ambalo wananchi walijue, ambalo kwenye mkataba huu limo la ajabu. Mkataba huu unaletwa Tanzania, lakini wanasema utaendeshwa kwa sheria ya Uingereza. Yaani tunatoa pande letu la ardhi, bandari zetu, strategic infrastructure. Unajua strategic infrastructure ni nini? Mareli hayo, hizi bandari kavu, nini zote ndo strategic infrastructure. Tunazipeleka kwa mtu Taifa lingine. Alafu sheria ambazo zinatumika ni za Uingereza.
Mkataba umetungwa, umeandaliwa Uingereza ama umeandaliwa kwa jeshi?
Umeandaliwa tu, ni mentality za kitumwa. Umeandaliwa na Mtanzania anauza pande lake kizembe la ardhi na Mdubai. Lakini tunasema kama mtu anataka, anatamani ardhi yetu, anataka kuwekeza kwetu, kwa nini aamini mfumo wetu wa sheria? Yaani huu mkataba jinsi ulivyo, a silent feature yake, kwanza umefanya bunge letu important, imefanya mahakama zetu important, na imefanya sheria zetu important. Yaani mkataba wenyewe jinsi ulivyo uko juu ya katiba, juu ya sheria za nchi, juu ya sera za ardhi na uwekezaji.
Kuna mambo ya kuudhi ndani ya mkataba huu.
Kama hayo sasa, mtu unapofanya mifumo yako ya kisheria ni takataka, what do you expect? Kwa sababu ukisoma mkataba huu kwa mfano ile article 21, ukisoma article 21 jinsi ilivyo, inasema kwamba mkataba huu utaongozwa na sheria za Uingereza, lakini inasema katika Home Government Agreement, HGA wao wanaisema huku, mambo yale yataongozwa na sheria za nchi, yani za ndani ya nchi, toka definition mpaka conclusion. Halafu cha kujiuliza, kwa nini utumie sheria za Kiingereza katika kusimamia mali za Kitanzania? Sheria gani sisi hatuna ambayo ingeweza kusuit ya mazingira? Na kama mwekezaji haamini mfumo wetu wa kimahakama, haamini mfumo wetu wa kisheria, haamini mazingira yetu ya kisheria, why investing in our country? Ina maana hatujitambui, we don't know our value. We are just a cheapless commodity ambayo tunajiuza kila sehemu kwa senti yoyote inayodondoka. Huwezi uka expose rasilimali ya nchi kama bandari, economic zones, strategic infrastructure. Elewa hili neno strategic infrastructure. Alafu just loosely, huna mahakama, huna sheria, huna chochote kinachokulinda. Kichekesho. Ukienda kifungu cha 21, ukisoma effect za kifungu cha 21, 26 na 27, article 21, 26 na 27 zinaonyesha kifungu hiki kwamba sasa hizi home government agreements ambazo bunge haizijui, inarizia haizijui, pamoja na miradi project zitakazoanzishwa zitasimamiwa kwa sheria ya Uingereza na sheria ya Tanzania. Nataka nikuulize, what do you see that chameleon? Do you know why chameleon like? Kwa sababu mkataba ndio una sanctity. Hivi home agreement is just an annexure. So whatever conflict with this contract haitangazwi kuwa batili. Kwa ina maana kwa nature ya mkataba huu ni mkataba ambao uko juu ya katiba, uko juu ya sheria za nchi, na hakuna kifungu chochote kinachoweza kubatilishwa. Jambo lingine, silent feature kwenye mkataba huu ambao tunataka wote walione na wabunge walione. Mkataba huu unaishurutisha nchi kuuratify na kudomesticate. Yaani mkataba huu ni sheria. Yaani for the first time bunge linaenda kutunga sheria ya kuikabidhi nchi kwenye mamlaka za kigeni, na wanataka mabadiliko ya sheria humu ndani. Kwa maana mkataba huu wenyewe ni sheria jinsi ulivyo, kwa sababu hawataishia kwenye ratification, lazima waende kwenye domestication.
Unapinga mkataba ama unapinga uwekezaji?
Mimi napinga content ya mkataba, sio uwekezaji. We'll be fools kukataa uwekezaji. Lazima ufungue, lazima uwekeje, lakini uwekezaji wenye tija. Na kama nchi lazima tujifunze. Tumeharibu kwenye madini, tumeharibu kwenye mbuga za wanyama. Leo hii nikupe mfano.
Unamuondoa Mmasai pale Ngorongoro, unasema unamuondoa kwa sababu za ikolojia, lakini pale pale Ngorongoro unamuacha Mwarabu. Nataka nikuulize, yule Mwarabu pale Loliondo na Mmasai, nani ni sehemu ya ikolojia ya pale? Nakumbuka hao wana block ushoroba kutoka Serengeti Ngorongoro, mtu kashika pale anakamata wanyama anavyotaka. Nani ni sehemu ya ikolojia? Hatujajifunza uzembe huo uliofanyika Loliondo, na tukumbuke tunapofanya hivi, nilikuwa naomba waandishi wa habari warudi wamkumbuke Stan Katabalo, kwa sababu ndio mtu pekee aliyejidedicate na kutoa muda wake kupiga kelele swala la Ngorongoro. Yote haya yanayotokea saizi Stan Katabalo aliyaongea miaka 30 iliyopita. Marehemu Stan Katabalo, mwandishi wa habari. Saizi Wamasai wameondolewa kule. Unamtoa Mmasai mfugaji, unampeleka Handeni, unaenda kumpa eka 2. What do you expect? Leo hii unamleta mtu kwenye strategic bandari kama pale Dar es Salaam, alafu anasema utahakikisha anapatiwa ardhi, anapatiwa nini. Mimi nasubiri saizi nianze kuona Wakwere, wa Makonde, wa nani wote wale wakazi wa Dar es Salaam sasa nao wakapewe mashamba Handeni, kwa sababu we need that place kwa ajili ya uwekezaji wa bandari. Na immediately wakisema tunataka, ndio silent features za huu mkataba, serikali inatakiwa iwape. Mkataba huu unaizuia Tanzania kufanya shughuli zingine zozote zitakazoonekana kuendanger au zitakazoonekana kuingilia au za uwekezaji katika swala la bandari.
Unasema mkataba huu unaizuia Tanzania katika mambo hayo unayoyataja, unamaanisha nini?
Yeah.
Ni pamoja na bandari ya Zanzibar?
Yaani kwa mkataba huu nazungumzia Tanganyika. Na nikuulize kitu kimoja, silent feature, ujue kama mkataba huu kweli una faida, una maslahi, tuna mamilioni kama wanavyotuambia. Zanzibar wao hawataki mamilioni.
Ndio maana tulikuwa nataka kujua tunazungumzia
Tuwaulize, Zanzibar hawataki mamilioni? Hawataki faida? Kwa sababu rais anatokea Zanzibar, waziri anatokea Zanzibar. Hivi vitu sio vya kuyumba wala kuyumbishana hapa, kurembana mafuta. Tuambiane, tuna nchi moja. Charity begin at home. Kwani huu mradi mkubwa usianzie kule?
mkataba hauzungumzii Zanzibar au unazungumza
Hauzungumzi Zanzibar, unazungumzia TPA. TPA inafanya kazi Tanganyika, sio ya Zanzibar. Zanzibar wana shirika lao. Kwa hiyo obvious wanachofanya ni kwamba sasa Tanganyika mpaka Yesu atakaporudi hatutakuwa na bandari tena. Hii bandari silent feature itakuwa ya Dubai. Hawataingiliwa, hautaweza kuvunja, hata wakosee, hata wa breach, hata waseme hatufanyi chochote tulichokubaliana kwenye mkataba. Mkataba huu unasimama. Uliwahi kuona wapi a poor negotiation of this nature? Hii ni negotiation ambayo hata mtoto wa mwaka wa kwanza chuo kikuu hawezi kukubali kumpa kipengele cha namna hii. Yaani unamweka mpangaji kwenye nyumba yako, anakuambia hata nikiuza, nikiichoma moto, nisipokulipa kodi sitoki humu ndani. Hapo amekupa mkataba na unaondoka, lazima nimepata mpangaji. Huu ni mmoja mkataba ambao ni wa aibu, ukataliwe, kwa sababu ni unauza pande la nchi. Tunauza pande letu la nchi bure. Mkataba huu hauna value, ni full blah blah, hauna value, hauelezi huyu mtu magnitude ya uwekezaji ni ya kiasi gani. Maana yake hakuna hata inception note. Sasa mbunge unariziaje mkataba huu ambao hujui value ya project inayokwenda kuwekezwa? Usituambie tu kutakuwa na home agreement, home government agreement. Tuambie tunaenda kuwekeza kiasi gani, kwa sababu lazima ufanye research, lazima uwe na upembuzi yakinifu ya aina ya mradi unaokwenda kuufanya. Taifa linaingiaje kwenye mkataba halijui investment? Hatujui investment. Tujiulize, kipengele gani kinachoipa mamlaka bunge kugawa bure rasilimali ya asili ya nchi hii? Kipengele gani cha katiba au sheria kinampa mamlaka rais kugawa bure rasilimali ya nchi kwa mgeni?
Watanzania wengi wanaambiwa kwamba ardhi ni mali ya rais.
No, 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 no. That's wrong, man. Rais ni mdhamini tu, na hiyo yote inachangiwa na utata wa sheria zetu, kwa sababu kuna ardhi ya Zanzibar na ardhi ya Tanganyika.
Lazima mlikumbuke hapa tunazungumzia kuna ardhi ya Tanganyika. Who is the custodian ya ardhi ya Tanganyika? Who is the custodian wa ardhi ya Tanganyika? Zanzibar wana ardhi yao na Tanganyika tuna ardhi yetu. Kwa ndio maana tunasema tunahitaji katiba na sheria zetu. Tunaposema katiba mpya, changamoto ni kama hizi. Kwa sababu
Dubai iko chini ya falme za Kiarabu, lakini mkataba tunaambiwa kwamba unaenda Uingereza. Kuna jambo gani hapa?
mkataba lazima utatafsiriwa kwa sheria za Uingereza. Kwa nini wanasema sheria za Uingereza? Labda wenyewe wanafikiri kwamba sisi tuko very uncivilized, hivi mifumo yetu ya sheria na mifumo yetu ya utatuzi wa migogoro iko unadvanced na vitu kama vile, lakini sheria yetu inataka migogoro yetu yote itatuliwe ndani ya nchi. Kama ni arbitration center tayari tunazo, tumeanzisha hapa nchini. Sina shida ya namna ya kuappoint maarbitrator. Wao wa appoint arbitrator wao, si tu appoint arbitrator wetu, alafu wao maarbitrator watafute neutral umpire atakayekuwa chairman. Mgogoro unakaa wapi? Unakaa Tanzania. Huwezi kuamini mfumo wetu wa kisheria, kisera na kiuendeshaji, pack and go. Tuna haja gani? Tumeharibu kwenye madini, tumeharibu kwenye mbuga za wanyama, tumeharibu kwenye mipaka. Tuna haja gani ya kukimbizana kwenda kuuza bure bandari?
Wananchi wajue mambo gani kwa mtiririko
Jambo la kwanza ambalo wananchi wajue ni kwamba kwanza mkataba huu unakwenda kukabidhi bure bure eneo lote strategic la uwekezaji kwa nchi. Kwa hiyo nchi, eneo hili linahamia Dubai. Kwa hiyo tunakuwa na constructive Dubai ndani ya Tanzania. Pili, mkataba huu ni wa kibaguzi. Tuna wawekezaji wengi katika hii nchi, haki yao ni usufructuary tu. Hakuna mtu anayepewa possession mgeni. Hawa watu wa Dubai wana special case gani wanataka kupewa possession na serikali? Jambo la tatu, mkataba huu unakiuka sheria za nchi na sera ya ardhi, unakiuka katiba, lakini vile vile unakiuka sheria inayohusiana na utunzaji na ulindaji wa rasilimali za taifa. Sheria ya mwaka 2017 ilipitishwa na bunge letu,
ambayo inasemaje?
inaeleza kabisa namna ya rasilimali zetu na migogoro yake itakavyotatuliwa. Ile sheria kabisa inaeleza ni nini kifanyike unapoingia mikataba ya namna hii. Yote yamefutwa na watu wawili, yani wawili, rais na waziri, just sitting signing a paper, they are going to give all the strategic position, strategic areas za nchi zetu, bandari za bahari.